Mtoto Kautaka sehemu ya 9. Ilipoishia. Umeanza mambo yako harafu, mbona unakuwa na wivu wa kike jamaa yangu, unazingua ujue wewe, aliongea Chansi ambaye alichukia. Natambua wewe hutaki kuambiwa ukweli mbona, ila ninachojua sasa hivi kaka, umekuwa kiwembe, huchagui hubagui yoyote, wewe unamchanja tena mpaka na damu zinamtoka. Kuwa makini utaumia, hii dunia kuna umeme. Romania aliongea kwa huruma huku katulia sana. Ninachokijua na kutambua wewe wivu unakuumiza, najua unamtamani sana Pendo akupe hata kidogo uonje. Lakini usichokijua au kutambua ni kwamba bahati ya mwenzako usiilalie mlango wazi. Nadhani nimemaliza na utakonda na kuumia sana, kula kwa macho ndo kuna kuhusu wewe. Aliongea Chansi huku anatabasamu. Ehe, ndo ulikofika huko na unataka kujiona unapendwa sana, kumbe unavutwa tu ili uchunwe pesa. Mshamba wewe, jitambue huko pumbavu. Aliongea Romania kwa hasira furani hivi. Kaka, naomba nilale, nimechoka kwa sababu naona huku tunako elekea kubaya sana, naiona vita ya wenyewe kwa wenyewe, acha niwe mjinga na mpumbavu ambaye sina akili ili kuepusha shali, aliongea Chansi ambaye aliamua kulala huku akisikia jinsi anavonung'unika sana Romania na kujifyonza. Ni siku nyingine tena. Kama kawaida Chansi aliamka mapema na kwenda kuoga ili ajiandae kuwahi kazini. Sasa wakati anaenda bafuni, alikutana na Pendo ambapo walijifungia mlango watu wawili. Ulijuaje mimi nipo huku wewe? Maana nilikuwa na kuwaza sasa hivi kwa sababu asubuhi hii nahitaji kuchangamka kidogo, aliongea Pendo huku akimtazama kwa jicho la kuvutia. Nilikuja kuoga ila kwa sababu nimekukuta na wewe, hii kwangu ndo babu kubwa, kwa sababu utamu nitapata na kuogesha raha iliyoje. Aliongea Chansi ambaye naye alitabasamu huku akimvuta mtoto wa kike. Wakati huo kila mmoja kasaula kila kitu, nguo na kubaki uchi. Denda lilianza na kama unavyojua utamu wa penzi la asubuhi halitaki maandalizi mengi sana. Walinyonyana denda na kuona sasa kila mmoja mwili umechangamka kwa show. Alidondosha sabuni makusudi kabisa Chansi na alimwambia Pendo aokote. Na alivyoinama tu Chansi alipitisha mashine yake mdogo mdogo hadi Pendo mwenyewe aligugumia huku akitaka kama kunyanyuka. Ila aliinamishwa vizuri kabisa na kipute kilianza nje ndani kwa kusugua kwa kasi zaidi, maana aliona kama anafaidi sana jinsi alivyomshikilia vile. Miguno iliendelea, alilalamika Pendo huku akikata miuno ya hatari kama kiuno hakina mfupa mbaka. Wote kwa pamoja wanafika mshindo, kila mmoja ndo anahema sasa na kumsifia mwenzake. Hakika mtamu sana jamani, Chansi mwanaume na niliu zako zina joto sana mpaka raha. Hakika leo nimeenjoy sana, asante, nimepata kimoja cha afya asubuhi kazini naenda huku nikiwa mwepesi kabisa. Aliongea Pendo huku akimpiga mabusu. Usijali, kila siku mimi nitakuwa nikikupa, ni wewe tu mama, jiandaa kupata utamu zaidi kutoka kwangu kwa sababu nakupenda sana. Aliongea Chansi. Sasa wakati mambo yote yaliyokuwa yakiendelea chooni, Romania alikuwa anasikia kila kitu. Hakika moyo wake ulimuuma sana na kuona kama Chansi anataka kumzidi kete vile. Haiwezekani kabisa mtoto wa juzi tu kuyajua mapenzi aniumize kiasi hichi, hapana, lazima nipambane kiume na mpaka nijue mbivu na mbichi na mtaachana tu. Aliongea kwa hasira sana Romania, maana aliona kama manyanyaso kwake. Ila alistuliwa na Chansi ambaye anatoka bafuni na mpenzi wake. Vipi kaka, naona kama hauko sawa, mara uongee peke yako, una tatizo gani? Hebu niambie kwanza nitambue mimi kama ndugu yako ujue. Aliongea Chansi kwa upole. Ni kawaida bana, mwanaume ukiamka lazima uwaze kidogo kabla ya kwenda mizunguko yangu ili kutafuta pesa, ngoja na mimi nikaoge ili niingie mizunguko huko, aliongea Romania na kwenda bafuni naye. Na mwaka huu huyu mbona atakonda sana, kwa sababu mnaona kabisa wivu umemjaa, alitamani sana kuwa na mimi ila ndo imeshindikana sasa, aliongea Pendo huku akicheka. Tuachane na hayo, kajiandae na uwahi kazini kutafuta pesa ndo kila kitu, aliongea Chansi na kuingia kuvaa ili awahi kazini. Itaendelea.